Katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako. Ndani yako wasiachiliwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo neno moja tu jioni ya leo kwa ajili ya watu wa maziko, ya kwamba yapo majira ya kuijia kwako, yapo majira ya wewe kuokoka. Sikia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yapo majira ya kutubu dhambi zako. Sikia. Yapo majira ya kumpa Yesu maisha yako. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yapo majira ya kumpa Yesu maisha yako. Yapo majira ya wewe kuacha sigara. Yapo majira ya kuacha kudanga. Yapo majira ya kuacha kwenda kwa waganga. Nasema yapo majira ya kuacha kwenda na wanaume wa watu.
Amen. Amen.
Nasema yapo majira. Jioni ya leo nataka nikwambie, Bwana ameyaleta majira haya. Ni majira ya wewe kutubu dhambi zako. Ni majira kuacha kulewa.
Amen.
Nasema ni majira ya Bwana yamekaribia mahali hapa. Ninakuletea habari njema, ewe mtu wa maziko. Yesu anakupenda jioni leo.
Amen.
Yesu yuko mahali hapa jioni leo. Ni majira ya Bwana mahali hapa.
Amen.
Nasema yupo majira ya Bwana mahali hapa. Yesu anakutafuta mama. Yesu anakutafuta kijana.
Yes.
Oh, Yesu anakutafuta. Ewe binti wa maziko. Yesu amekuja mahali hapa.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Yapo majira ya ugonjwa wako kuondoka. Yapo majira msiba wako uondoke. Yapo majira, nataka nikwambie, ile kansa iliyokamata maisha yako ikuachie. Yapo majira ndiyo haya. Wewe uliathirika, Yesu anataka kuponya, lakini ni kwa nini haujatambua majira sahihi? Nataka nikupe pole jioni leo. Yesu anakuita. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu akafika kwenye mji. Maandiko yananiambia Yesu aliona ule mji ulikuwa na magorofa mazuri. Aliona kuna makandarasi wanajaribu kupanga ramani za mji. Aliona wengine TANESCO wanaweka nguzo za umeme. Aliona DAWASCO wanachimbia mifereji ya maji.
Amen.
Aliona vijana wanaendesha bodaboda. Aliona wengine wamebeba ng'ombe unaenda kuchunga. Alikuta wengine wamefungua vibanda vyao. Alikuta wengine wanaulizia fremu za biashara. Yesu alipotazama, hakutazama ng'ombe zao, hakutazama biashara, hakutazama TANESCO leta umeme. Andiko ananiambia Yesu akaulilia mti. Yesu akaulilia mti. Ni kwa nini Yesu aliulilia mti? Ni kwa sababu wanadamu walitazama maendeleo, wakalizika na maendeleo. Lakini Yesu alipotazama, Yesu Biblia inasema akaulilia mti, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wewe unalikataa neno la Mungu. Ni kweli kiburi chako kimekujaza. Una pesa benki, umekuwa na kiburi. Ndio wewe hapo una pesa, una kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi chako ni nini? Umejenga nyumba ya bati, hicho ndicho kiburi chako. Kiburi chako ni nini? Umefungua duka. Kiburi chako umeolewa, hicho ndicho kiburi chako. Kiburi chako ni nini? Una watoto wamesoma. Nataka nikwambie jioni leo, Yesu anaililia maziko. Yesu anaililia maziko.
Amen.
Ana msiba wako unakuja, kilio chako kinakuja. Nasema kinakuja, nasema kinakuja. Aibu yako inakuja. Wewe usiyetaka kuokoka, nasema aibu yako inakuja usipotambua majira sahihi, majira ya kumpa Yesu maisha yako. Nataka nikwambie, kilio chako kinakuja, aibu yako inakuja mama. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Wanadamu.
Wamejaa kiburi kwa sababu ya maendeleo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi chako ni kwa sababu ya maendeleo. Yesu akatoa mji akasema, eti kama ungelijua adui yako yuko mlangoni Yerusalemu, eti kama ungelijua Yerusalemu ya kwamba jeshi limejipanga kwa ajili yako. Ni kweli una nyumba nzuri hujui ya kwamba maadui wamekuzunguka uelewe. Ni kweli unakula vizuri hujui maadui zako wanajipanga kumalize. Ni kweli unaandaa amani kwenye ndoa yako, umesahau majira ya Bwana, lakini nikupe pole, hadi wamepanga vibaya kwa ajili ya ndoa yako. Nataka nikwambie, yapo majira ya kulia, yapo majira ya kulia, hata chakula kizuri utakigusa. Nataka nikwambie, hata nyumba yako nzuri utalala kwa amani. Ni kwa nini mtu wa masiku? Tambua majira sahihi, Yesu anakuita. Tambua majira sahihi, Yesu anakuita. Yesu anakuita mtu wa masiku. Yesu anakuita. Anatazama mwisho wako sio salama, anakuona unacheka, lakini Yesu anatazama mbele, yupo kilio. Anakuona umevaa vizuri, umenenepa, lakini Yesu anatazama iko ole mbele yako inakuja. Heri jioni ya leo umgeukie Yesu aliye hai. Leo akina mama masiku, mkubali kumpa Yesu maisha yenu. Ni kwa nini hamjatambua majira?
Amen.
Kuna kitu kibaya kutokutambua majira. Wanadamu wanapopata pesa wanajisahau, anapopata maendeleo hata kanisani haendi. Ni wewe una muda gani utaenda kanisani kwa sababu umefungua biashara? Oh, haleluya, umenunua ng'ombe, haumtaki Yesu. Kuna mtu mwingine yaani kwa kujenga tu helo eti hataki kuokoka. Haleluya, haleluya. Yaani mwingine ananunua bajaji hamutaki Yesu, anaona amemaliza. Nataka nikupe pole jioni ya leo ya kwamba hiyo bajaji itakuchinja, hiyo bajaji itakuchinja usipoelewa. Unafurahia kununua bajaji hujaelewa. Siku moja niko senta pale Kagongo, kaona baba mmoja amenunua bajaji mpya na dereva wake wanashangilia. Yule dereva anapiga resi, kwa bahati mbaya ile bajaji ikabilingita, ikamwangukia, akaanza kupiga kelele. Sakari, nataka nikwambie jioni ya leo, oh, biashara yako inaweza ndio kifo chako. Hiyo biashara ambayo unaithamini kuliko Mungu ndio itakayokumaliza. Hicho kimada ambacho umejidai hutaki kuokoka ndicho kitakuletea ukimwi. Nataka nikwambie jioni ya leo, yapo majira sahihi. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Sikia, tambua majira sahihi.
Amen.
Siku moja ninahubiri hivi Kagongo, sikiliza Zakayo, ulielewa. Nikawa ninahubiri Injili, yupo mama mmoja anasuka, ninahubiri Injili, yeye anaendelea na stori zake, anasuka. Maana kutambua majira sahihi. Haleluya, haleluya. Usipojua majira sahihi imekula kwako. Nikawa nahubiri Injili siku nne, yule mama ananitazama tu, anaendelea, maana tu hawa ni walokole tu, wanahubiriki tu. Sikia nikwambia, hatuhubiri tu, tunahubiri kwa sababu Yesu ametutuma. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuelewa kwamba majira ya Bwana ni sahihi, hakujua majira ya Bwana amekaribia. Bwana akawa ananisukuma kueleza habari za mauti, lakini yule mama anasema sio wanahubiriki kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku chache kupita, nikasikia kale kaking'ola kanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule yule aliyekuwa anasuka ndiye amekufa. Ni kwani na kutambua majira sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaishi kwenye majira gani, mtu wa masiku? Injili unasikia, hutaki kugeuka. Injili inahubiriwa, hutaki kumpa Yesu maisha yako. Nataka nikwambie, unapoona injili inahubiriwa, ujue Bwana kuna watu wanaotafuta watubu. Ujue kuna mtu anamtafuta. Yamkini ni wewe mama, Yesu anakutafuta kwenye hizi siku 6. Yuko mtu alikuwa anatafuta, usidharau. Oh, nataka nikwambie, Mungu hawezi kuruhusu watumishi wake waache kazi zao waje siku 6 hapa pasipokuwa na kusudi.
Amen.
Nikwambie mtu wa masiku, yapo majira ya kuja kwako.
Amen.
Maandiko yananiambia hivi, malaika akaenda Sodoma. Alipoenda Sodoma, malaika ule mji wa Sodoma ulikuwa unatenda dhambi. Nataka nikwambie, Biblia inasema dhambi ya Sodoma mpaka ikamfikia Mungu. Yaani kuna Sodoma, akatazama maovu yao yamezidi. Sikia nikwambie, Sodoma walikuwa na uzinzi wa jinsia moja. Nataka nikwambie hivi, watu wa Sodoma walikuwa wanaume wanatembea kwa wanaume kwa wanaume peke yao. Walikuwa wanaweka mduara walivyokuwa wanafanya Sodoma, wanaume kwa wanaume kama hapa, wanatengeneza mduara wako wanazini, yaani wanatengeneza mduara, wanafanya mambo yao, watoto wanaona. Hiyo dhambi ikamchukiza Mungu. Mungu akatuma malaika kwenda Sodoma na Gomora. Alipotuma akafika kwa Lutu. Alipofika kwa Lutu, wale malaika wakamwambia Lutu, ni majira ya kuondoka Sodoma, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Maandiko yananiambia Lutu akaanza kutazama ndugu zake, akaanza kutazama mashoga wake, akaanza kuangalia kwamba hivi kule nimenunua kiwanja itakuwaje? Lutu akaanza kujiuliza, unajua kuna fulani nilikuwa namdai pesa yangu itakuwaje? Lutu akaanza kusema, unajua yupo rafiki yangu anakaaga kule, hivi itakuwaje? Malaika akamwambia Lutu, toka haraka. Kwa nini? Kwa sababu majira amefika, Sodoma na Gomora inakwenda kuangamizwa. Lutu akaendelea kuangalia Lutu akasema, unajua nilikuwa na ng'ombe wangu huko kule chini, sasa itakuwaje? Alafu kulikuwa kuna mtu mwingine ana baisikeli yangu kule, sasa itakuwaje? Malaika, Biblia inasema akamwambia Lutu, toka haraka sana. Maandiko ananiambia malaika akamkamata mkono Lutu akamtoa Sodoma. Ni kwa nini? Hasira ya Bwana ilikuwa imekaribia. Sikia nikwambie, yakifika majira ya hasira ya Bwana, nataka nikwambie jioni leo, kipo kilio na kusaga meno. Wewe usiyetaka kuokoka, yamkini kiburi na ng'ombe nyingi, hautaki kuokoka. Nataka nikwambie jioni leo, hasira ya Bwana inakuja juu yako. Kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza inasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa juu ya wanadamu wote wanaipinga kweli kwa uovu, wale waliomjua Mungu lakini hawakuona, hawakuabudu kama ndiye Mungu, bali waliabudu vitu vingine. Maandiko yananiambia ghadhabu ya Mungu inakuja. Sikia nikwambie, mtu wa majitu, usitaka kuota sigara, wewe unayekwenda kwa waganga na injili unasikia, nataka nikwambie yanakuja majira, yanakuja majira kulia. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kuna majira kulia, kuna majira aibu yako itatoka. Unafanya dhambi kwa siri.
Amen.
Nataka nikwambie dhambi yake itawekwa kweupe, na kwenye mitandao wataona, na jirani yako ataona. Si unaroga kwa siri wewe. Nataka nikwambie aibu yako inakuja. Oh, wewe nataka nikwambie wewe si ndio bingwa wa kuharibu ndoa za watu, wewe ndio kidume bwana, na hutaki kuokoka. Nikwambie majira yanakuja, majira yanakuja, aibu yako inakuja, aibu yako inakuja. Hata na watoto wako wataona, hata wazazi wako wataona, hata majirani wataona, watasema kumbe baba fulani ulikuwa hivi, kumbe ulikuwa mwizi, kumbe yamkini ni wewe uliniibiaga na mbuzi wangu. Si unaiba kwa siri wewe, si unapiga Fatuma kwa siri wewe. Watu wanaibiwa senta wajui, kumbe yuko kibaka amezinda, na wewe ukienda kwenye mwana unakwenda, kumbe wewe ndio umebomoa na hutaki kuokoka. Nikwambie aibu yako inakuja. Haleluya, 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 haleluya. Hizi siku sita ni muda wa kutengeneza na Bwana, maana usiyetaka kuokoka aibu yako inakuja. Shangaa umepiga mwano, kumbe hivi, kumbe alikuwa ni nani? Ni mtendaji ndo anaiba. Haleluya. Kumbe ndio baba fulani, kumbe baba fulani, kumbe ndio niliibiaga na mbuzi wewe.
Amen.
Unajificha. Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali anayezitubu na kuziacha atapata rehema.
Amen.
Dhambi zako unazificha, wewe ni mwizi, unajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa kijiweni tu kama raia mwema, ikifika saa 6 unatoka na panga. Wewe ndio panyarodi wa masiku.
Kuna panyarodi wa masiku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo Roho Mtakatifu ananiambia nikazie hapa.
Panyarodi mengine ya usiku.
Natembeaga na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiniambia vutia hapa hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kibaka, hutaki kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuku za watu zimeisha ni wewe. Kibanda kimebomolewa ni wewe. Mahindi yameibiwa ni wewe.
Jioni ya leo.
Hasa wakikutana kuna mwizi mwingine ndani wa kwanza kupiga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba laiti kama ungalijua ya kwamba ni muda ambao Bwana amekupa ili utengeneze, ili uokoke, uachane na wizi. Ni kwa nini? Yapo majira utawekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yapo majira yanakuja, utalia.
Amen.
Hata yule demu wako atajua naye, kumbe kweli limsela wangu lilikuwa ni mwizi. Kumbe na ile bangili anikosa aliiba.
Kumbe na ile wiki, kumbe aliiba akanipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata demu wako atajua kumbe mshikaji yangu ni jambazi. Ndio maana nakwambia jioni ya leo, kubali kuokoka.
Roho Mtakatifu ananiambia nikandamize kwenye wizi hapa. Kuna mtu ni mwizi hapa.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unajificha watu hawakuoni, unajifanya unaingia kwenye mpira, unatoka usiku, kumbe kutoka usiku unapitia kuiba mahindi ya watu. Na dini unayo na mahindi unaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametutuma jioni ya leo tukwambie, tambua majira sahihi ya kuokoka, maana ipo siku utaitafuta injili hautaipata.
Amen. Amen.
Sina mafurani ndio umeiba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiba hapa, unaenda kuuzia Kahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo tabia yako uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga chuma ili upige roba, ndiyo tabia yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anakulilia, Yesu anakulilia, maana anaona majira ya aibu yako yamekaribia, anaona majira yamekaribia ya uharibifu wako unakuja. Nataka niseme na wewe mama unayefunga ndoa za watu, unakaa na mama fulani, kumbe unaona chukua mume wake. Hiyo ndio tabia uliyo nayo. Mpigie Yesu makofi.
Leo si siku ya mwisho. Hapo nimepewa muda mzuri.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sanga.
Amen.
Yaani hapa nachana kote kote.
Yes.
Muda ni mzuri.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe tabia yako ni kuchukua ume za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tabia yako. Na hicho kibanda amekufungulia mume wa mtu, ndio tabia yako uliyo nayo. Hiyo sinia amenunua baba fulani. Nataka nikwambie jioni ya leo, ni majira sahihi ya kuokoka, ni majira sahihi ya kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia nyumba umepangishiwa, simu umenunuliwa.
Barikiwe sana.
Haleluya, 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 haleluya. Saluni na yenyewe unapelekwa waume za watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na umewakamata kwa sababu nawawekea dawa. Piga Yesu makofi mazuri. Sikia nikwambie, Yesu amekuja mahali hapa. Tambua majira sahihi ya kuokoka. Haya ndio majira yako ya kuokoka. Ni kweli unashangilia kwa kitenge ulichonunuliwa, lakini Yesu anapokuangalia anakulilia wewe mama, anaona aibu yako inakuja, anaona kilio chako kinakuja. Nataka nikuambie jioni ya leo, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anahitaji akuokoe, anahitaji akuokoe. Mahali ulipo sio salama, mahali alipo sio salama. Yesu anakuita.
Amen.
Injili kama hizi zimeanza kuadimika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikajiuliza, lakini ni nini? Nikasema ningelikuwa Mungu ningeweka limit ya kuokoka. Ukishafikisha miaka 50 hakuna kuokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inafika mahali mtu amehubiriwa injili karibu miaka 50 anasikia hataki kuokoka.
Amen.
Akishapigwa hivi ndo anajifanya anakuja kwa Yesu. Sikia niwaambie watu wa masiku, Yesu hataki watu waliokonda konda. Sikia, usisubiri umekaushwa na ukimwi ndio unajifanya mchungaji, inakuja kuokoka. Hata kitu huwezi ukabeba, hawezi kusagia. Sikia nikwambie, hivyo hivyo ulivyo, Yesu anakuita wewe mama uliyechazia sasa hivi, Yesu anautaka huu mwili wako uokoke.
Amen.
Subiri mtu kameshajikondea hivi, imekuja kuokoka,
Kuokoka. Unajua bei ya spika hii? Unajua kuna shilingi ngapi? Sione tu zinalia hivi.
Mpaka spika zinaisha. Hautaki kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira ni haya ya kumpa Yesu maisha yako.
Yesu ni Bwana.
Majira ni haya nikwambie jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majira haya ya kumpa Yesu maisha yako ya kugeuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakiwaka wako vizuri, hawamtaki Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakishapigwa ndio wanajifanya kuja kwa Yesu. Nani aliyekwambia Yesu anataka mifupa?
Yaani Yesu anataka vitu vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yesu anataka vitu vizuri. Hivyo hivyo na kitambi chako okoka. Sio unasubiri kitambi kimeisha eti ndio unakuja kuokoka.
Wakati mwingine huwa tunapima. Yaani wewe, yaani ingelikuwa Mungu ningeweka limit. Kwanza ukija umekonda na kuuliza umesikia injili mara ngapi? Nikuta umesikia tangu kule nyuma na kupiga mkasa hakuna kuokoka. Ni mimi lakini.
Sio Mungu.
Kwa nini inafika mahali watumishi wanachoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie mtu wa maziko. Majira ni haya. Maandiko yananiambia hivi, saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Usiseme nitaokoka kesho, maana kesho haujui. Maandiko yananiambia wakati Mungu anamwambia Nuhu atengeneze safina, watu walikuwa wanamcheka Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanamcheka Nuhu anajenga safina. Nuhu anawaambia jamani, kuna gharika inakuja. Watu wanaanza kucheka kama wewe unavyocheka. Watu wakaanza kumsimanga Nuhu. Mimi nafikiri
Walikuwa wanamuibia na magogo ya safina, wanaenda kusanya kuni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tunawekaga maturubai kwenye kanisa mnachana. Kweli sio kweli?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Historia pembeni inasema hivi, wakati Nuhu anatengeneza safina, ilifika mahali watu wakaanza kuja kwenye safina. Ndivyo watu walivyo hivyo hivyo. Sikia nikwambie, watu wamejaa kiburi, lakini nataka nikwambie kipo mwisho wa kiburi chako. Haleluya. Maandiko yananiambia Nuhu akaanza kutengeneza safina. Watu wanamcheka Nuhu, wanasema mvua itanyesha. Wewe Nuhu unasema uongo. Wewe Nuhu unatafuta pesa wewe, hakuna cha mvua na nini. Nuhu akasema Bwana ameniambia ya kwamba ipo gharika inakuja. Wazee wanasema wewe Nuhu, wewe Nuhu, wewe Nuhu.
Mimi miaka ya nimezaliwa, wewe ni kijana, utaniambia nini? Alafu hakuna watu wagumu kuokoka kama wazee. Jamani, mtanisamee, ndio siku ya mwisho. Wakati mwingine na injili ngumu. Bwana asifiwe sana. Injili za utamu tunazijua, lakini kuna wakati mwingine tunahubiri injili ngumu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hakuna watu wagumu kuokoka kama wanaume na wazee.
Leo ni injili ngumu tunamalizia. Alafu mimi nakaa kama.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wazee na wanaume ni wagumu kuokoka, utafikiriwa na mbingu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni vigumu kuona mzee anakuja kuokoka.
Amen.
Alafu mimi ningekuwa mzee, ningeokoka ise.
Mapema.
Yaani wewe unajua kifurushi kimekaribia kuisha.
Haleluya. Unakuta mtu kifurushi kimekaribia kuisha kabisa, halafu ameng'ang'ana na ugoro.
Amen.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Watu mahali hapa kifurushi kimekaribia kuisha.
Yes.
Sikia nikwambie, changamka jioni ya leo. Yesu anakuita, Yesu anakuita wewe mzee usiyetaka kuokoka. Kifurushi chako kimekaribia kuisha, bando yako imekaribia kuisha. Jioni ya leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba kimbia kwa Yesu. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Yes.
Kifurushi kimekaribia kuisha, bado umeng'ang'ana na matunguli.
Wewe mzee umetumikia mizimu, bado nimekaribia kuisha. Geuka, mwamini Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia Nuhu akaanza kutengeneza safina. Wakati akitengeneza safina, vijana wakamcheka, Akamwambia Nuhu, wewe ni mshamba, yeye tungetafuta mademu bwana Nuhu, acha mambo ya kutengeneza safina. Lakini Nuhu akasema, neno la Bwana limenijia ya kwamba ipo gharika inakuja. Nuhu akaenda kutengeneza safina. Mabinti wanamwambia Nuhu, achana wewe Nuhu, ninakupenda, acha mambo ya kutengeneza safina. Nuhu akaendelea kukomaa akitengeneza safina, anabeba magogo, wengine wanaiba, wengine wafanya vitu vingine, lakini Nuhu hakuchoka, akaendelea kutengeneza safina. Alipomaliza kutengeneza safina, sikia nikwambie, sema ehe. Wakati amemaliza kutengeneza safina Nuhu, Mungu akasema hivi, si kuna wanaume wanajifanya ni vidume, kuna wanaume wanajifanya wenyewe ni vidume, ni mangoso wamepande watu. Ukiona upeo linapita tu, halina haja na Injili. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Nuhu, sijajifanya kuna vijana wananyoa kiduku.
Amen.
Wanapiga na mlegezo.
Ndio.
Sema sasa mwisho wa kiburi chao umekaribia.
Amen.
Haleluya. Mungu akamwambia Nuhu, si kuna mama bibi ni namba 8, sasa itajulikana ni namba 0 au namba 1. Sikia nikwambie, hata kama wewe ni namba 8 mwanangu, inafika mahali, inafika na mahali inarudi 7, inarudi 6, inarudi 5, oh, inarudi 4, oh, inarudi 3, oh, inarudi 2, mwisho unabaki 1. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, yapo majira utabaki namba 1. Kama nataka nikwambie, mwamini Yesu jioni ya leo. Hapo ngoja nikwambie.
Amen.
Wanawake wako hivi. Soko likiisha kule nani ili kuswaki kule Nyantakara kule. Yaani imeanza kurudi namba 7, namba mpaka imefika namba 3. Soko limesha kule, anakuja huku. Sasa kisha kuja huko mtu ndio unaona sasa kuna demu mpya ameingia. Wewe ameshabakia namba 3. Bado imebaki kwa namba 1. Wameshakongoroa, ndio unaona ni ngoma mpya mwanangu. Hiyo imeshapigwa gia za kutosha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Andiko ananiambia Mungu akamwambia, sasa wewe Nuhu, anza kuingiza, kamata sungura ingiza, maana wanadamu wanajifanya ni elimu, hawataki kuingia kwenye safina. Kamata nyoka, yaani nyoka aliingia kwenye safina, akakunja akaweka hivi, ametulia kwenye safina. Oh, haleluya, chapo aliingia kwenye safina, akajikunja akaweka hivi, ametulia kwenye safina. Wanadamu wanaendelea kujenga nyumba zao, wanadamu wasomi wanaendelea kununua pikipiki, wanadamu wenye akili za duniani wanaendelea kuandaa mashamba, wanasema sasa majira ya kulima ya mpunga, mwaka huu mpunga utaiva sana. Wengine wanapiga hatua, wananunua viwanja, lakini hawaelewi majira ya Bwana amekaribia. Oh, haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Maduka makubwa, lakini hawaelewi muda wao umeisha. Oh, saa ya Mungu ilisikia. Kuna saa ya Mungu na saa ya wanadamu. Ipo saa ya Mungu inasoma. Mungu akitazama kwenye saa yake anaona amebakiza sekunde, anaona amebakiza sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotazama kwenye saa yake anaona mbona muda wangu umekaribia. Sasa Nuhu tembo ameshaingia, nyau ameingia, na mwingine karungu yeye ameingia.
Amen.
Alafu unajifanya sharubaro, unataka kuingia safina, umwambie wewe ni pumbavu kabisa. Bwana Yesu hataki kuokoka. Unazidiwa na karungu yeye aliingia kwenye safina, akatulia nungu nungu na yeye akala pozi kule. Bwana yeye na fisi na yeye. Haleluya, haleluya. Na fisi alikuwemo. Hebu mwambie mwenzako na fisi alikuwemo.
Amen.
Na fisi alijimumuzisha kwenye safina akaingia vizuri, akatulia kabisa kwa raha zake. Kitimoto na yeye akusaulika, aliingia akatulia sawa sawa kwenye safina, akasubiri ghadhabu ya Mungu ili awaone wakina mama nani ambao hakutaka kuokoka kitakachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia alipofunga mlango, Biblia inasema hivi, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, maandiko yananiambia watu walikuwa wanafanya shughuli zao, wakaona ni hali ya kawaida, mara maji yakaanza kufika. Sema sasa hivi ni El Nino hii. Hii walitabiri itakuwa na hali ya hewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaingia nayo kishangaa maji yamehudhuria ndani. Sema wakaona ya deki. Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri walikuwa wamekaa wanaangalia pigo kishangaa maji yameshaingia kwenye vigae. Hapa hakuna cha tajiri wa nini?
Amen.
Maana ni asili ya Mungu imewaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwenye vitanda vizuri maji yamehudhuria.
Unajua wewe usicheze na Mungu. Haleluya, haleluya. Wenye pesa walishangaa pesa. Wewe unapika vitumbua ndugu, wewe vitumbua ndio niliwahurumia. Mtu anakuta anakamtaji kavitumbua hataki kuokoka. Anaona amemaliza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wewe unaopika mawali shangaa, yaani maji ameshauziwa kwenye wali, wewe utapata sasa utajua wewe. Maana ni hasira ya Mungu imekuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maandiko na nyumba ikafika wa mahali maji akazidi, watu wakapanda mti juu ya nyumba. Mungu akasema wewe hiyo hiyo bado bado wewe bado wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakapanda juu ya miti. Oh, wakasema sasa maji tutanusurika. Mungu wewe subiri tu. Itajulikana kama nini Mungu au ni nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia maji akapanda juu yakaifunika milima, ile milima mikubwa kama Kilimanjaro, kiasi cha mikono 10 ikafunika milima. Maandiko yananiambia watu wakaanza kulia, masharobaro walilia, wakina mama walilia, wakaanza kukumbuka ile sauti ya Nuhu aliwaambia kuna gharika. Wakaanza kusema unajua baba nani, nilikwambia kabisa wewe ndio ulinidanganya kabisa, nilitaka kuingia kwenye safina, wewe ukanionga, wewe baba fulani, wewe fulani, wewe fulani. Sikia, maandiko yananiambia ipo siku wanadamu watayalani matumbo waliozaa. Ipo siku mama yangu nikwambie, utalitukana tumbo la mama yako, utamwambia mama yako ni kwa nini ulinizaa, ni kwa nini wewe ulininyonyesha. Maandiko yananiambia ipo siku ya kilio na kusaga meno, ipo siku ya kilio inakuja, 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 inakuja. Wewe usiyetaka kuokoka, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako. Nataka nikwambie jioni leo, wewe usiyetaka kuokoka, ipo ghadhabu ya Mungu inakuja.
Amen.
Inakuja ghadhabu ya Mungu inakuja. Ni nani atakayekusaidia ndugu yangu? Ni nani atakusaidia jioni ya leo? Leo tumemleta Yesu. Yesu ni mwenye huruma. Yesu anakupenda jioni ya leo. Yesu hataki uangamie. Yesu hataki uangamie. Yesu anakupenda kijana. Oh, sikia nikwambie, watu wanasema vijana waokoke, wanaokoka. Mimi ni mchungaji, ni mzee. Bwana sasa.
Amen.
Mimi ni mchungaji, ni mzee?
Hapana.
Ni kijana tena mbichi. Haleluya. Na Yesu ni naye. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Ukitaka kuwa kijana mzuri, mpe Yesu maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukitaka ubinti wako ulipe, mpe Yesu maisha yako. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ukitaka kuwa mzee mzuri, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Wazee ambao wataokoka wanaangalia kabinti kashule, anachungulia. Ameshajikondea. Sana anataka kuanguka na baiskeli kabisa. Amemchungulia binti. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya.
Amen.
Tena kwa Wasukuma sio unapendaga weupe. Sasa ni mshajizeekea kabisa. Bado unawaza kabinti. Yesu ukiokoka na kutengeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ataushibisha wema uzee wako, ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Uzee wako Mungu ataushibisha ukimpa Yesu maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Nikwambia jioni ya leo, Yesu anakulilia. Yesu anakulilia.
Amen.
Ni kweli umejenga nyumba, lakini Yesu anakulilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli una maendeleo, lakini Yesu anaona ole. Yesu anaona kilio mbele yako kuna nini? Mwisho wa uzinzi wako ni nini? Mwisho wa kuroga ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwisho mzuri kwa mtenda dhambi. Nataka nikwambie, kile unachokitenda kuna mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaulilia mji. Akasema, laiti kama ungelijua yapasayo amani kwako, maana siku inakuja maadui zako watakuja, watakuzingira, hawatakuachia jiwe juu ya jiwe jingine. Nataka nikwambie jioni leo kana maliza. Watu wa masiku siku sita tumekuwa hapa mahali hapa tukimhubiri Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, yamkini Bwana alikutafuta wewe. Siku moja wakati ninahubiri Kahama, malizia ushuhuda huu. Kama nahubiri mitaani, kuna nahubiri mitaani kama hapa. Mungu kama ameniambia.
Siku ya mwisho nimemaliza. Ninateremka pale hospitalini pale kulikuwa kuna mzambarauni. Ghafla nikaanza kusikia risasi zinarindima. Watu wanakimbia, nikajiuliza kuna nini? Ikabidi nianze kupeleleza ni nini. Ni pale pale ambapo nilikuwa napiga kelele nawaambia muokoke. Wale watu waliacha kusikia habari njema. Wala sikuwa na vyombo kama hivi. Nilikuwa nina megafoni ninahubiri. Lakini watu wakaona ni kawaida. Nataka nikwambie jioni ya leo, hii ni sauti ya Bwana. Anakuita kijana, kijana okoka, kijana okoka, wewe binti okoka, wewe mama okoka, wewe mzee okoka, okoka jioni ya leo. Hii ni habari njema, ni habari njema. Yesu anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko anasema kwa habari ya tajiri mmoja, anasema shamba lake lilikuwa limeiva sana, na msifu alikuwa ameivisha sana, akaanza kuwa na mawazo, nitabomoa godauni zangu hizi, alafu ule mpunga niliolima kule nitauhamishia hapa, alafu na yale mahindi, maana nimeivisha sana. Akaanza kuota, nikishamaliza sasa taanza kutafuta raha za duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo watu wanavyowaza kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule tajiri aliwaza kwa upumbavu, hakujua kesho yake kuna nini. Yeye aliwaza kupanua ghala, lakini Mungu akamwambia wewe ni mpumbavu, kwa sababu leo hii wanataka roho yako. Sikia nikwambie, roho yako leo yamkini mwezi huu roho yako inatakiwa, lakini wewe huko unapanga niagize gari, unapanga mvua imechelewa ni karibu, wewe unajua utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usalama ni kumpa Yesu maisha yako. Weka wimbo wa kuabudu. Usalama ni kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha roho ngumu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Wewe ni baba mahali hapo unanisikia, nimesema hivyo, akina baba ni wagumu kuokoka. Mnahubiri injili kwa mezinda kabisa. Haleluya. Yesu akaulilia mji. Haleluya. Inua mikono yako mahali ulipo. Haleluya. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Oh, inaweza
Mambo yote.
Inaweza Oh, inaweza
Mambo yote. Mambo yote.
Oh, inaweza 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 Oh, inaweza
Mambo yote. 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 Mambo yote.
Naomba usogee mahali hapa. Wewe uliko mbali, hebu sogea mahali hapa niombe na wewe. Sogea mahali hapa niombe na wewe. Naomba watu walioko kule tusogee hapa. Haleluya.
Haleluya. Sogea huku, tusogee huku.
Haleluya.
Hebu tusogee kwa huku.